Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. HARMONIZE bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka kwa mara nyingine tena. Hii ni imekuja tu baada ya mengi kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na IBRAAH kudaiwa pesa kiasi cha bilioni 1. Kumbuka HARMONIZE aliwahi kupambana sana miaka hiyo kuweza kutoa milioni 600 kuilipa lebo ya WCB Wasafi. Sasa yeye hakuwa na maneno mengi sana, akampost IBRAAH akaandika hivi, "You have to pay the label my bro." Pia akamalizia kicheko mbele pale kwamba inabidi alipe lebo iliyomkuza kuanzia anaanza mziki kuweza kumkuza international au sio, kutoa mangoma na kwa namna moja ama nyingine inabidi atoe pesa alipe lebo. Hayo ni maneno ya HARMONIZE akimaanisha hivyo, na nikukumbusha tu ni kwamba bilioni 1 ndio inayotakiwa IBRAAH atoe kwa ili aweze kutoka katika lebo ya Konde Gang, unaona. Lakini hii imekuja tu baada ya IBRAAH kuzungumza mambo mengi sana na kusema kwamba ile hela ni nyingi, hawezi hata kuitoa kwa sababu hata nusu ya au robo ya bilioni hana, unaona. Na hapo inaonekana inabidi IBRAAH arudishe gharama ambazo kwa namna moja ama nyingine gharama zinaweza zikazidi hata hiyo bilioni 1, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine gharama zikizidi, maana yake ni kwamba anyway mkataba unasema ukiterminate mkataba maana yake inabidi basi akomae mkataba mpaka uishe aondoke akiwa huru. Lakini sasa kama ameshindwa kushindwa kusubiria mkataba, basi inabidi alipe hela bilioni 1 ili aweze kutoka. Ndiyo maoni ya HARMONIZE, anataka alipwe hiyo pesa ili aweze kutoka. Lakini nadhani kwa ushauri mzuri ni kwamba kama IBRAAH anaweza akafanya, kama bilioni ni kubwa, basi aweza kusubiria mpaka mkataba ukaweza kuisha. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.